Namna gani mtu ataijua password ya mtu? Hiyo ni elimu. Jamani, hii ni darasa kubwa sana. Hawa ni watu adimu, mtusikilize kwa umakini. Watu wengi wanapotoka. Sheikh anatoa elimu ya ndani kabisa, namna gani utaijua password ya mtu. Ukijua password ya mtu, kumloga mtu ni rahisi. Hiyo ni elimu, endelea kutufuatilia. Naam Sheikh.
Naam. Kwa kama nilivyosema kwamba kila mwanadamu ana password. Sasa na mchawi siku zote ama wachawi ama waharibifu wao siku zote wanadili na hizo password. Kuna saino maalum na tumesema kuna password maalum ambazo kwamba hizo yeye mtu mharibifu akizipata moja kwa moja ana uwezo wa kudhuru. Na kuna mfano saino, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilogwa na yule alikuwa anaitwa yule mchawi wa Kiyahudi yule. Lakini ilitumika saino ya nywele za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa na yule kijana nywele, kijana yule anayefanya kazi kwenye nyumba ya Mtume, yule Myahudi alimwambia kaniletee kitana anachotania nywele zake Mtume Muhammad.
Nywele.
Huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kalogwa. Yule kijana alikwenda akaleta kile kitana bila kujua nia ya huyu mbaya. Yule mchawi kwenye kile kitana alichukua mabakibaki ya nywele Mtume anazotania nywele zake, ndiyo akaenda kutengeneza uchawi akautumbukiza kwenye kisima anachochota maji Mtume akunywe.
Subhanallah.
Mtume akadhurika kwa ile saini ya nywele zake. Kwa hiyo tunasema yani wana vitu maalum. Sasa kadhalika kuna password yako wewe ambayo ni kitu, ni elimu ya siri imejificha. Yaani masala ya taaluma sio rahisi kwamba kila mmoja pamoja na kusoma dini eti atajua ya masala. Tiba ni taaluma.
Tiba?
Ni taaluma.
Jamani, sikilizeni maneno haya kwa sababu wengi Waislamu tunakuwa tunapotoka sana.
Na
Kiukweli lazima tuseme ukweli. Watu wengi tunadanganyana. Tiba ni taaluma, si kila msomi wa dini anaweza kujua tiba.
hapana, si kweli. Tiba ni taaluma imejitenga, ni kitengo maalumu na watu wanakwenda wanakaa chini wanakisomea kwa muda maalumu
Ndio. Sawa sawa.
kwa kadiri Allah alivyokuwezesha kuitambua hiyo tiba.
Asiyekuwa Muislamu anaweza kusoma tiba na akaielewa?
Zimegawanyika tiba, zimegawanyika. Ni sawa sawa tunavyosema kwamba hizi ni fani. Sasa kuna tiba za kisheria na kuna tiba ambazo si za kisheria.
Huyo huyo ambaye sio Muislamu anatibu tiba za Kiislamu ambazo hamshirikishi Mungu wala hafanyi uchawi wala hafanyi mambo yoyote ya kumshirikisha.
Naam.
Anakutibu kwa kisheria tu, hawezi akajua kwamba mti ule ndio kwa lugha ya Kiingereza au lugha ya Kiarabu au lugha ya Kifaransa au lugha ya Kiswahili au lugha yoyote.
Uwezo huo wa kujua anao? Anao. Uwezo wa kujua Qur'ani asome.
Ila Qur'ani yeye hasomi.
Kwa sababu haya tunaposema masala ya tiba yamegawanyika. Kuna tiba za visomo, kuna tiba za material ambayo kila siku tunayo yametuzunguluka katika jamii zetu. Yaani inamaanisha miti, wanyama na madini.
Ndio. Mimea, ndio.
Kama vile kwenye mambo ya medicine, ukifuatilia chanzo kikuu cha madawa ya medical ama medicine yanatokana na wanyama, mimea na madini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivi ndio vyanzo vikuu vitatu vya madawa yote yanayotumika. Sasa wako watu wanaweza kufahamu kwamba labda mmea fulani una sifa ya kutibu ugonjwa fulani katika mwili wa mwanadamu. Hajasoma Qur'an. Lakini huyu mko mtu anaweza akafahamu madini fulani, gesi fulani, kwa sababu madini sehemu kubwa yametengenezwa kutokana na magesi.
Ndio.
Yana uwezo, ukichukua gesi hii na gesi hii ukichanganya inaunda kitu fulani, kina uwezo wa kwenda kuondosha kitu fulani katika mwili wa mwanadamu. Anaweza, sio lazima amesoma Qur'an. Bali tunasema Qur'an al-Furqan ndio kipambanuzi. Sasa unapotaka kuiongoza tiba yako iwe sahihi na ikubalike, basi ni lazima kama nilivyosema, kama unakuwa na hofu ya Allah lazima uwe na mipaka ya kukuongoza, uwe na mipaka ya kukuchunga katika maisha yako, katika tiba zako, katika iko hivyo.
No. No. Okay.
Haya mambo yote tunaposema, iwe tiba ya mimea, iwe tiba ya kisomo, yana asili kwenye dini.
Sawa sawa.
Yana asili kwenye dini kwa sababu asili ya elimu zote zimeletwa na mitume.
Mashaallah.
Iwe elimu ya secular, iwe elimu ya dini, asili yake ni mitume ndio wamekuja nazo.
Shekhe, ni ukweli wewe upingiki shehe wangu.
Na
Wallahi ni kweli. Shekhe, tunaenda mwishoni na kipindi chetu.
ndio.
Sasa mtu anaweza kuwa amelogwa hajijui, au ana shetani ambaye amekuwa anamletea matatizo yuko katika mwili wake.
Ndio.
Dalili zake tutajie kwa uchache zaidi zikoje?
Dalili za mtu kuwa na jini ama uchawi mwilini, Kama nilivyosema, wachawi wanamtumia jini kama sehemu ya kitendakazi, jini aloasi kwa maana shetani. Kiukweli kama nilivyosema kwamba majini yako na matabaka mengi. Mimi majini nina tabaka za majini ninazozifahamu tu kwa haraka haraka ziko 14
Aina ya majini.
aina za majini. Sasa kwa muda leo hii tukisema tuzichambue zote hautotosha.
Hatufiki.
Nafikiri itakuwa ni kipindi kijacho inshallah, Allah akituafikisha tutazungumza, na itapendeza tuzungumze aina moja baada ya nyingine, ili hata wewe unaposema kwamba nina dalili, lakini kwa uchache kwamba wasomi wamemuweka, kuna jini mmoja anaitwa jini la ashq, ndio aina namba 1.
Naam. Naam. Itakuwa jambo zuri sana. Jini ashk.
Jini la ashq, Kiswahili tumezoea kusema jini mahaba.
Mashaallah, barakallahu.
Huyu ni aina ya, ni jini, lakini yeye sifa yake ni ashq, yani ni jini wa mapenzi.
Naam.
Sifa yake ni mapenzi. Sasa huyu jini ana advantage kubwa sana ya kuwaingia binadamu walio wengi leo hii ninavyosema.
Anatumwa au anawaingia tu mwenyewe kwa kiburi chake.
Ana sababu kuu tatu za kumuingia binadamu. Sababu ya kwanza, anaweza tumiwa na mchawi kama kitendakazi chake. Sababu ya pili, yeye mwenyewe anamuingia mtu kwa kumpenda, kwa sababu asili yake yeye ni kupenda, ni kutamani. Majini anatamani kama sisi. Sababu ya tatu, anaweza akakuingia wewe ikiwa umemkera ama umemuudhi pasi na kujua mipaka na maisha yao. Na hilo ndo tatizo. Kwa sababu Mtume ametufundisha kwamba mnapotembea, Mtume anasema mifupa ni chakula ya majini.
Ndio.
Mifupa ya wanyama na vinyesi vya wanyama ni chakula cha majini. Kwa hiyo Mtume anakataza mnapotembea mapolini huko, unapokutana na mifupa usiikojolee au usiinajisi ile mifupa. Majini unapata kula vile vyakula. Sasa wewe inafika mahali bila kujua mazingira ya viumbe hivi unakwenda kufanya mambo yasiyofaa. Mwisho wa siku kumbe kuna viumbe ambavyo wewe huvioni, wao wanakuona. Kwa kile kitendo chako ulichokifanya pale unakuwa umewakera tayari, wanaanza kukuvaa wewe sasa kwa kukuadhibu, kwa nini umetufanyia hivi, kwa nini umetufanyia hivi? Wanakuona. Hiyo ni sababu moja hapo, kama unakuwa umelichokoza lile jini linaweza likakuingia kwenye mwili wako. Lakini kama mchawi ameamua kumtumia yule jini, anamtuma kwenye mwili wako, anakuingia.
Subhanallah.
Na sababu ya tatu, kama jini mwenyewe ameamua kukupenda, yani maumbile yako, sababu majini wanatamani kama tunavyotamani binadamu. Tofauti ya wao na sisi, wao wanatuona sisi, sisi hatuwaoni wao.
Ndio.
Lakini kila kitu wako sawa na sisi. Hisia wanazo, tamaa wanazo, yako majini ya kiume, yako majini ya kike, hasa kwa wanawake upande wa jinsia za kike.
Na je, akishakuingia ujini dalili zake ni zipi?
Jini la ashki ana dalili ambazo naweza kusema kwamba dalili zake jini ashki ni nyingi.
Ndio.
Naweza nikazitaja chache.
Inshallah, karibu.
Anasema alamatul jini la ashki, alama ama dalili za huyu jini ashki, ili mtu kuweza kujijua ana jini la ashki.
Ndio.
Namba moja, alama ya jini la ashki alghira, ni mtu kuwa na wivu uliopitiliza, kwa sababu asili huyu si jini wa mapenzi. Kwa anapokuingia wewe anakopi zile tabia zake zikae kwenye akili yako.
Ndio.
Mtume anasema inna shaytana yajri min bani adama majri dam, Shaytani ana uwezo wa kumtembea, kumuingia mwanadamu na akatembea kwenye veni zake za damu, yani mishipa ya damu.
Ndio.
Kwa hiyo ana uwezo wa kuingia kwenye mwili wako akakaa kwenye ubongo, ana uwezo wa kuingia kwenye mwili wako akakaa kwenye moyo, ana uwezo wa kuingia kwenye mwili wako akakaa mahala popote pale damu inapofika kwenye kiungo chako. Sasa akakucontrol. Kwa hiyo moja katika sifa za huyu kiumbe akisha kuingia mwilini, yeye anakutengeneza wewe uwe ni mtu mwenye wivu uliopitiliza.
Wivu sana.
Kwa sisi Waislamu, wivu ni sehemu ya maisha yao, ni sehemu ya maisha yetu, lakini kuna aina ya wivu ambao wasomi wameuzungumzia.
Fai kidini.
Sio kila aina ya wivu, sio kila wivu.
Naam.
Fal jinu ashaddu ghilatu min al-insi, jini ana wivu zaidi kuliko mwanadamu.
Ndio.
Naam, wa huwa la yafahamu maana al-hubbi at-tahir an-naqiy, kwa sababu yeye afahamu asili ya mapenzi yale masafi yenye kupendeza, yeye ajui, wivu wake unapitiliza. Kama annahu la, wasomi wanasema kama annahu la yafahamu lughatul hubb, mfano wa vile yeye lugha za mapenzi hizi hazielewi. Yeye akisha kuingia anaamua tu kukuashki, kukuvaa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa haraka haraka wivu.
Dalili ya kwanza ni hiyo.
Kuna baadhi ya watu leo wana wivu mpaka inafika hatua watajawaza zile akili za kibinadamu. Yaani mtu anatengeneza wivu Humu ndani mkishagombana mpaka vyombo vinavunjika, TV inapasuliwa. Sasa hizi sio akili za kibinadamu.
Jambo dogo. Ni kweli.
Mtu wa namna hii lazima achunguzwe na ajifahamu ya kwamba huyu sio tu hilo, ukimchunguza kibiolojia zaidi ana kasoro zaidi ya hiyo. Kwa hiyo tunaweza kusema sababu ya kwanza ni wivu uliopitiliza.
Ndio.
Hii ni alama ya mtu kuwa na jini. Sababu ya pili, almuhafadhatu ala udhuriya almar'a, ni mwanamke, hasa kwa upande wa mwanamke huwa anajihifadhi sana juu ya bikira yake, yani huwa hataki kuolewa.
Mwanamke mwenye jini hataki kuolewa.
Hasa wale wasichana ambao ni mabikira,
Jiangalieni sana dada zetu, nyinyi ndio wabishi.
yani wanaleta vikwazo vya kutokuolewa.
Sababu huna hisia tendo la ndoa.
Anaweza kuwa nayo, lakini mume atakayemchumbia akimjia anaona kama huyu sio type yangu,
Kumbe ni yule jini ndio anaweka uzito huo.
anamtengeneza ile akili amuone huyu mwanamume. Tena wasomi wanasema wakati mwingine kuna mambo mawili. Wewe unapomwendea binti kutaka kumuoa, yule jini ana uwezo yule binti kumbadilisha sura yake asilia na akamweka kwenye sura mbaya, ili wewe mwanaume muone ni mbaya afu ukate tamaa.
Bye. Jamani, angasikilizeni haya maneno.
Lakini kwa upande mwingine yule yule jini kama mwanaume anayekuja naye ni mwepesi kwa upande wake yeye, shetani ana uwezo wa kumchezea, basi ana uwezo kadhalika wa kumtengeneza yule mwanaume aonekane mbaya kwa mwanamke anayempenda. Sasa huyu mwanamke ndio mwenye jini, anachezeshwa na jini. Alimuhimu ni nini? Anakatisha swala la ndoa lisiwepo, kwa sababu jini la ashki akimuingia binti, yeye anastarehe naye aidha kwa njozi usiku. Wanawake wale wenye kupenda kuota njozi sana za mapenzi mapenzi, na mwisho wa siku wanajikuta asubuhi wameamka lile swala kweli habari zimetoka.
Wameharibikiwa. Na upande wa riziki akimwingia mtu jini.
Wakati mwingine pia anachezesha hata mifumo ya riski. Sasa hapo kuna kuwa na kwa sababu asili ya jini ni wivu. Sasa anaona kwa mfano wewe unapomiliki kipato kikubwa, kama una target ya kuliendea jambo fulani, kwa kumpa mazingira magumu kwenye mwili wako, sheitani ana uwezo wa kukuharibia mifumo yako wewe ya riski. Ana uwezo huo mkubwa. Kwa sababu gani tunasema ana uwezo huo? Wengi wanasema riski ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Allah anathibitisha katika Qur'an, hakuna kiumbe chochote kinachotembea kwenye mgongo wa ardhi isipokuwa Allah amekikadiria riziki yake. Lakini fahamu ya kwamba Mtume pia anasema al-ainu haq, athari ya uchawi wa kijicho ama husuda, athari zake ni zipo za kweli. Lau kama kungekuwa na kitu chenye kuweza kutangulia kadari ya Mwenyezi Mungu, jicho lingeweza kutangulia kadari ya Allah.
Na
Allah alikuandikia wewe upate 10,000 kutwa ya leo, lakini jini akakuhusudu ama binadamu akakuhusudu, shekhe 10,000 upate
jamani, sikilizeni haya maneno, msifikiri shehe anafurahisha watu au kaja kuuzi watu.
ile 10,000 uipate.
Shehe anaongea elimu.
Na
Hasa ndio zinazotuumiza, tusisingizie kadari ya Mungu. Kama kuna kitu kinaweza kikaitangulia kadari ya Mungu, basi husda ingelitangulia, lakini haiwezi kuitangulia kwa sababu ni kadari ya nani?
hasadi
Ya Allah.
ya Allah.
Lakini maisha yetu shehe anavyolenga yanaharibiwa na washirikina. Sasa baada ya kuharibiwa na washirikina tufanye nini?
Na
Tujitibu vipi?
ndio
Namba shekhe, jamani, anayemhitaji shekhe, namba zetu ziko hapo kwenye skrini yako ya WhatsApp mlioko nje. Shekhe atakufanyia kisomo akiwa Tanzania. Dawa zinatumwa kwa DHL. Popote ulipo shekhe yupo, dunia ipo kiganjani.
na
La takhafu, wala usiwe na hofu yoyote, mashallah. Shekhe, neno lako la mwisho jamani. Shekhe tutakuwa naye kila siku, kila siku. Shekhe ana mada nyingi mno, hatuwezi kuzimaliza. Kila ana vitabu chungu mzima hapa vimejaa. Kila siku shekhe, sasa hivi tutakuwa tumeona bora tumlete shekhe, kwa sababu watu wengi wamekuwa ni wabishi, wapinzani, matusi. Huyu ni shekhe, huyu ni msomi wa dini na ni mtaalamu wa tiba za kisheria. Shekhe, neno lako la mwisho shekhe wangu, muda tumekwenda.
neno langu la mwisho, napenda kuwaasa jamii ama ndugu zangu binadamu wenzangu, tusipende kuwa tunapinga vitu
Ndio. Tusipende kupinga vitu tusivyojua.
tusivyovijua. Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam alimwambia Rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa laka bihi ilm wa illa taghfirli wa tarhamni la akun minal khasirin. Ya Rabbi, mimi nakuomba. Nabii Nuhu alimuomba Mwenyezi Mungu, nakuomba unikinge na kukuomba jambo ambalo sina elimu nalo.
Subhanallah.
Lakini sivyo tu, wala takufu ma laisa laka bihi ilmu, Usije ukathubutu kukizungumzia kitu una ujuzi nacho, usije ukathubutu kukipinga kitu pasi na kuwa na ujuzi nacho.
Kijue kwanza.
Fahamu kwanza ndio ulete hoja. Afu sio hoja za kukaririshwa. Leo kumekuwa na hoja nyingi mitaani za kukaririshwa na kila wakala zimekuwa nyingi.
Anza kukariri.
Nimemsikia shekhe fulani kasema 1 2 3 ili alifai.
Allah.
Shekhe, tuletee dalili. Sisi hapa tunapotoa darasa kama hizi tunataka pia na maswali yatujie.
Ndio. Tutakuwa karibu, tutakuwa live jamani, mjiandae, tutakuwa live. Sheikh anauliza maswali, hatakuwa anatoa majibu. Hatoi majibu kichwani kwake au mfukoni, kwenye vitabu Qur'an na Sunna, khalas.
Naam.
Nje ya hapo atakuwa na marejeo yake mwanachuoni basi. Lakini shekhe atoi ya kwake kufurahisha watu au kuudhi watu, la. Naam shekhe wangu.
Kwa hiyo mimi usia wangu na neno langu la mwisho, jamani, tusiwe tunapenda kupinga pinga vitu pasi na kuwa na ujuzi navyo. Kila penye mjuzi Mwenyezi Mungu anatuambia kuna mjuzi zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo jambo kwanza lifanyie uchunguzi, lifanyie utafiti, then ndio ulete ulipinge kwa hoja, sio kwa ushabiki wala sio kwa midadi tu na morali ulionayo. Hapana, hizi ni elimu, haziendeshwi hivyo. Kwa hiyo mimi niishie hapo tu kwa nasaha hizi chache, labda kwa wale ambao wametusikiliza na wametutazama, wana yao ya kuzungumza, wana yao ya kuuliza, nafikiri fursa zipo, na insha Allah taala, Allah akituafikisha tutaendelea kuwepo kwa uwezo wake katika kuweza kuyaweka wazi haya mambo, na tutapokea maswali yao, tutapokea komenti zao, tutazipitia na tutazijibu kwa kadiri Mwenyezi Mungu atakapotuwezesha.
Naam. Inshallah, inshallah, inshallah. Inshallah. Kama una swali lolote, comment hapo chini, like, subscribe, uendelee kupata faida kwa Sheikh.
Naam.
Uliza swali lako hapo chini, Sheikh kadha kadha, wewe uliza lolote, Sheikh atakujibu. Kesho utajibiwa vizuri kabisa. Mwisho wa kipindi na mwanzo wa kipindi, usiache kusubscribe, comment, kulike na kushare channel yetu ya Mwaipopo TV.
Naam.
Utapata mambo mengi. Sheikh, nimefurahi sana.
Naam.
Wallahi nimefurahi sana.
Insha Allah. Allah atuafikishe kwa pamoja.
Karibu sana Sheikh wangu.
Amina insha Allah.
Karibu inshallah.
Alhamdulillah.
Asante.
Bifadlika subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Salamu ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.